Bwana Ally Rich, karibu kwa ajili ya utambulisho. Studio, Beti Ally Rich.
Cha kwanza kabisa, naomba nipende kutambua uwepo wa viongozi wa serikali ambao upande wa serikali, ofisi ya mkurugenzi, upande wa polisi jamii na viongozi wa mtaa, upande wa elimu na watu wengine pamoja. Kitu kingine ambacho ni kikubwa sana, napenda kutambua uwepo wa mkurugenzi mwenzangu, pia ni mdogo wangu, ni rafiki yangu, nimemlea mwenyewe toka akiwa mdogo mpaka leo ni mwenzangu, tuko naye kwenye ofisi hii, na ambapo sikumuona asubuhi roho yangu ilikuwa inanikimbia, na saizi amekuja, yuko mbele yenu hapa, anaitwa Tony Richard. Ally Rich ni kampuni iliyoanzia hapa hapa Soweto, hapa hapa mlipokaa wazee wangu, mmenibeba wazee wangu, ndivyo maana tumeamua tulete hili tatizo, hii issue ianzie nyumbani. Nina vijana wapatao karibia 60 naambatana nao kwenye kazi. Pili, ningependa jamii iweze kujua, wasogee hapa mbele kwa moyo wao wote, waone ni jinsi gani ambavyo nakuwa nawasaidia vijana kupambana na hii wimbi la umaskini, kusaidiana kwenye kazi, kuangalia ni jinsi gani ambavyo serikali inaweza kunisaidia, kuangalia ni watu gani ambao wanaweza kumbeba Ally Rich hata akidondoka baadaye, kwamba huyu ni mtu wa watu. Mungu alivyokuwa anataka kuiumba dunia, alikaa akachora kwanza. Hakufikiria tu hivyo, alivyofikiria akachora kwanza. Akasema hapa nitaweka mti, hapa nitaweka ng'ombe, hapa nitaweka binadamu, hapa nitaweka mlima, hapa nitaweka hiki. Baadaye ndo akafanya vitu akavipa pumzi. Kwa maana hiyo basi, leo tunasema tuko kwenye teknolojia na maendeleo na viwanda na nini, lakini tusipokuwa na wachoraji wazuri, tusipokuwa na watu wazuri wanaoweza kuchora, hatutajenga nyumba nzuri, hatutajenga barabara nzuri, hatutajenga miji mizuri, hatutaweza kufanya kitu chochote kizuri kwenye hii dunia bila kuchora. Hilo gari unalopanda lilichorwa kwanza, ndipo likatengenezwa. Hiki kiti ulichokalia kilichorwa kwanza, ndipo kikatengenezwa. Hii nguo uliyovaa ilichorwa kwanza, ndipo ikatengenezwa. Kumbe wachoraji ndio nguzo ya hii dunia. Lakini tunasema hatuwezi kumpata daktari mzuri bila uchoraji. Daktari ili aujue moyo wa binadamu lazima uchore kwanza kwamba huu mshipa unaingiza damu, huu unatoa damu. Kwa hiyo ndivyo thamani ya uchoraji. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, wazee wangu, rafiki zangu, bila uchoraji hakuna uumbaji, bila uchoraji hakuna viwanda, bila uchoraji hakuna dunia inaweza kuja baadaye. Kwa hiyo nikaona sasa nianzie wapi ili tuweze kupata wachoraji wazuri. Mungu sio Asmani, nilialikwa kwenye shule tatu. Shule ya nne iliniletea barua. Nikamwambia jamani, mimi hela sina, ila kadri Mungu atavyonijalia, kuanzia mwezi ule wa 10 nikaanza kuweka hela kidogo kidogo, kila ninachokipata naweka. Baadaye nikaona kila shule niliyotembelea ambayo nilienda kwanza Forest, nikaahidi kwamba nitakapoguswa nitakuja, nikapata dawati 10. Nikaenda Isyesye nikaahidi dawati 10. Hapo Ihanga nilichaguliwa kama mjumbe wa kamati na nikaahidi mbele ya kamati kama nitatoa dawati 10. Mwakibete waliniletea barua kuniomba, nikaambia nako kwa sababu siwezi kujigawa kila sehemu na uwezo wangu ni mdogo, sio kwamba kwa sababu mimi niko hivi, hapana. Mimi natoa kwa sababu sina, ila najua baadaye Mungu atanijalia nitaweza kupata, kwa sababu hata nilikija hapa nilikuwa sina. Kwa hata hiki ninachotoa Mungu atakirudisha. Asante. Kuna siku Mbeya yetu itakuwa na mapinduzi makubwa ya maendeleo nimeyatafuta kutoka nje ya nchi kuyaleta Mbeya. Mimi ndo nilianzisha printing Mbeya. Printing imeenda kutambulika katika mji wetu, mimi ndo nilioileta Mbeya. Nimeenda kuleta teknolojia nyingi sana kutoka nje ya nchi ili mradi tu Mbeya ibadilike.
Na watu wote wanakuja wanasema, Ali, tunataka tuwe kama wewe. Naambia kuwa kama mimi huwezi, ila wewe unaweza kuwa wewe kama wewe, kwa sababu kila mtu ana njia yake. Hilo kwangu nadhani ni jema. Mimi baada ya kupata hili wazo la Niache Nichore, niliamua kuligawa ili lisiwe mzigo kwangu. Hawa watu watazunguka hata huko kwenye shule zetu kuwahamasisha watoto wachore, na tuna mbinu nyingi sana za kufundisha watu kwamba mtu anaweza akachora hivi akafanya hivi. Mimi naomba nimuinue meneja wa Niache Nichore, kisha atamuinua balozi wake na baadaye itifaki itazingatiwa.
Vijana wenzangu, habari za saa hizi. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza ambaye ametupa fursa ya kuiona siku ya leo, lakini pia napenda kumshukuru director, kiongozi, kakaangu Ally Rich ni kakaangu. Lakini pia napenda kumtambulisha Mwakyusa, amekuwa ni msaada mkubwa sana katika project ya Niache Nichore. Sometimes tunaweza tukajisahau tukawa tuna mambo mengi, lakini amekuwa ni mstari wa mbele kuhakikisha project inaendelea. Yeye yupo kama balozi wetu, naomba usimame Mwakyusa. Yupo kama balozi wetu, lakini pia ndio ana organize pia vitu vingi, ananisupport pia mimi kama manager wa project. Mimi nipo kama manager wa project, Mwakyusa yupo kama balozi. Lakini pia tunafanya kazi kama team, ndio maana tuna siku ya leo tumeweza kuwa pamoja na nyinyi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana na tuendelee kujumuika pamoja katika shughuli yetu ya Niache Nichore.
Naomba jamani tupokee utambulisho wote na mwongozo wa Niache Nichore kwa makofi mengi mengi tafadhali. Nikiwa kama balozi lakini ndiye coordinator wa mradi, naomba nitambulishe pia watu wengine. Tuna watu wengi katika mradi. Tuna Bwana Bakari ambaye ukiona hizo art yote ambayo imetengenezwa hapo, yeye ndo amefanya. Kijana mdogo lakini utaalamu wake ndio umefanya sisi tuone ile picha pale. Bakari tafadhali. Yes, huyo ndiye IT wetu, lakini vile vile tuna mpiga picha wetu ambaye yuko pale anaendelea kuchukua matukio, lakini tuna mshauri wetu ambaye ni Mama Kepa, sijui kama amefika, tafadhali. Hajafika eh? Hii ndio crew ya Niache Nichore, lakini tuna wadau wengine mbalimbali ambao tunafanya nao shughuli. Wageni walikwa, ndugu mkurugenzi halmashauri ambaye leo hii wamewakilishwa hapa na baba yetu pale. Ninaomba nichukue nafasi hii sasa kukaribisha Bwana Ally Rich tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kukabidhi yale madawati pale, na baada ya hapo tutapata neno kutoka kwa ofisi ya mkurugenzi. Tafadhali Ally Rich pamoja na mkurugenzi studio wainue tuweze kukabidhi yale madawati. Mkurugenzi wa Ally Rich, at least kwa ishara tu, chukue dawati moja kwa ishara, ukiongozana na manager mwe mnamkabidhi basi mkurugenzi. Jamani, makofi tafadhali. Yes, wanasema kutoa ni moyo na wala si utajiri, na Ally Rich ameonyesha kwa vitendo. Haya ni madawati ambayo kati ya yale machache ambayo Mungu amemjalia Ally Rich, lakini kupitia mradi wetu wa Niache Nichore, leo tunakabidhi madawati 40 na kila dawati lina thamani ya shilingi 48,000. Unaweza ukakalculate hapo ukaona si chini ya milioni 1 na kuelekea milioni 2. Kwa hiyo Ally Rich anakabidhi, basi tunaweza tukapata picha kwa makundi mbalimbali.
Asante mkurugenzi ndugu yangu Ally Rich, asante mwakilishi wa RPC, asante mwakilishi wa afisa elimu wa jiji la Mbeya, asante sana meneja wa Niache Nichore na ndugu zangu viongozi wa Soweto, nimemwona mwenyekiti hapa mtaa wa Soweto, ndugu zangu walimu wa shule nne, kuna shule ya Forest, Mwakibete, Ihanga na Isyesye. Ndugu zangu wananchi, wazazi mlioweza kufika hapa, habarini za asubuhi. Ninayo furaha kubwa kufika hapa leo kwa ajili ya kupokea msaada huu kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Mbeya, ndugu yangu James Kasusura. Wakati ananiita nilikuwa Iziwa kwamba nije nimwakilishe baada ya yeye kupata dharura. Nilikuwa na shughuli muhimu, lakini niliposikia ni msaada unaolenga wanafunzi, imebidi niahirishe ile shughuli haraka sana ili nije niungane na nanyi. Ndugu yangu Ally Rich, kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Mbeya, kwa niaba ya wananchi wote Wa halmashauri ya jiji la Mbeya ambao ndio wazazi wa hawa watoto wanaoenda kutumia haya madawati. Napenda kutoa shukrani za dhati sana kwa ajili ya huu msaada mkubwa uliotoa. Wewe mwenyewe wakati wa utangulizi umesema ni msaada mdogo, lakini kwetu sisi ni msaada mkubwa sana. Madawati 40 sio kitu kidogo. Kwa hiyo tunakushukuru sana, na kwamba msaada huu umekuja kwa kipindi mwafaka sana, kwa wakati mwafaka. Unaweza ukapokea msaada ukaweka store, lakini msaada huu sisi tunaupeleka moja kwa moja kwenye matumizi, kwa sababu tulikuwa na uhitaji wa madawati katika jiji letu la Mbeya. Kwa hiyo tunakushukuru sana ndugu yangu. Lakini jambo lilolifanya ni jambo la kizalendo, ni jambo la upendo, kwa sababu maendeleo, umefanya jambo la kimaendeleo, na maendeleo, dhana ya maendeleo ya jamii inatekelezwa kwa namna mbalimbali. Inatekelezwa kwa kupitia serikali, lakini kwa kushirikiana na wananchi. Na sisi katika halmashauri ya jiji la Mbeya tuna wadau wengi sana wa maendeleo, lakini Ally Rich ukiwa ni mojawapo. Hili jambo lilolifanya nadhani si jambo la kwanza katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwa hiyo umetoa msaada kwa kipindi mwafaka, lakini ni kwa sababu ya upendo, ni kwa sababu ya kuelewa nini maana ya maendeleo, ndio kilichokusukuma. Lakini nimebaini jambo moja wakati tunazungumza hapa, nimebaini una neema ya Mungu, una neema ya Mungu sana katika mazungumzo yako, nimebaini hilo, na naomba Mungu azidi kukuweka mikononi mwake, akuchole kwenye kitanga cha mikono yake, ili kila wakati awe anakutazama. Kwa hiyo ndugu yangu Ally Rich na wafanyakazi wote wa Ally Rich, niseme tena nawashukuru sana kwa msaada huu, na tunaomba Mwenyezi Mungu akubariki sana na atakuongezea kwa vyovyote vile pale ulipopunguza, atakuongezea Ally Rich, na kuhakikishia atakuongezea pale ulipopunguza, ni lazima atakuongezea, kwa sababu wewe mwenyewe una neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivi atakuongezea pale ulipopunguza. Na sisi pia tunatambua sana umuhimu wa wewe kuwepo ndani ya halmashauri ya jiji la Mbeya, na tutakuwa bega kwa bega na wewe katika masuala mbalimbali, na hata kama una jambo lolote unalodhani unahitaji msaada kutoka jiji, unahitaji mawazo na kadhalika, usisite kuja tuweze kubadilishana mawazo, tuweze kufikisha kusongesha jiji letu liende mbele. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, naomba tuongeze makofi tafadhali kwa
Kwa niaba ya wakuu wa shule ambao tumeitwa mahali hapa, ndugu mkurugenzi pamoja na timu yako ya kutoka halmashauri, ndugu mkurugenzi wa Ally Rich, sisi tunaweza tukasema leo tumepata surprise kwa sababu ukienda huko mashuleni inatisha, lakini kwa sehemu umetunusuru. Nitumie nafasi hii kukushukuru kwa ajili ya moyo wa upendo na moyo wa huruma, kwamba miongoni mwa zile shule ambazo zilikuomba, mimi Mwakibete nilitoa andiko kukuomba kutupa msaada kwa sehemu yoyote ile ambayo utaweza, na wewe umesema ulikuwa unadunduliza kidogo kidogo. Mungu akubariki kwa ajili ya huduma hiyo uliyoitoa, kwamba haya madawati ukiangalia yametengenezwa kwa chuma. Ninaamini miaka 100 ijayo hili dawati litakuwepo. Sisi tunapokea kwa mikono miwili, ya kafanye kazi kama ilivyokusudiwa, na kwamba nawe ulipochota usipungukiwe. Ni kweli tumeona, mimi nimeshangaa na nikasema kumbe unaweza ukasema hii ofisi na watu wachache, lakini umesema na watu 60. Ni ajira tosha kwa vijana wetu wanaomaliza kidato cha 4 huko mashuleni, na ninaamini watapata mvuto watakaposoma hapo, niache nichore. Ukija shule kukuta dawati limechorachora hilo, usije ukalishangaa. Watakuwa wanajaribu kuona kwamba hii fani kwao inawapa manufaa. Kwa hiyo umetujengea msingi waniache nichore, na wakati huu utapata watu watakaotaka kuchora. Naomba uwe tayari kuwahudumia. Kwa hiyo kwa niaba ya kwa shule sisi tunakushukuru sana. Mungu akubariki, akuongezee, usipungukiwe na akupe maisha marefu. Ukitoa Unabarikiwa na sisi sote. Mimi nina watoto 1000 na nitakapowaonyesha wote watasema Ally Rich ubarikiwe, na kweli ukabarikiwe. Mungu akubariki.
Amekwisha kuzungumza yaliyo mengi. Nitoe tu pongezi kwa direkta huyu mheshimiwa wetu Ally Rich. Kama mlivyokwisha kusema wengine, kwa kweli amekuwa ni kijana ambaye anagusa watu kwa namna ya pekee. Binafsi namshukuru, lakini pia nimshukuru kwa sababu amegusa katika eneo langu. Ninaamini watoto wakiwezeshwa ndio taifa la kesho. Kwa hiyo kitu ulichokifanya Ally Rich, umeisaidia jamii kwa ujumla, umeisaidia Mbeya kwa ujumla, na niombe tu kwamba wananchi wengine pia waendelee kuguswa kwa namna hiyo. Sisi kama wanawake tunaelekea katika maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, basi umetugusa kama wazazi. Tunaomba usituache katika hilo, uwe pamoja na sisi katika kuhakikisha kwamba tunatokomeza vitendo vya ukatili, kwa sababu watoto wamekuwa wakibakwa. Kwa hiyo wazazi wote, wanawake wote wakisimama kuhakikisha watoto wanakwenda mashuleni, watoto wanasoma, na wakikuta mazingira mazuri kama haya, wanapata viti vya kuchora, wanajifunza taaluma mbalimbali, naamini utakuwa umeokoa Mbeya kwa ujumla. Mungu akubariki sana. Sina mengi ya kusema. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Mimi nilikuwa na machache ya kuweza kusema na kumalizia ni kwa ajili ya neno la shukurani. Nipende tu kuwashukuruni wakubwa zangu kwa kujeni. Asanteni sana. Lingine la mwisho ni kwa uongozi wa jiji pamoja na kabineti nzima ya swala ya elimu. Tulikuwa tunapenda muweze kuipokea project yetu na Chini Chole huko ni mashuleni, maana tulikuwa tumepanga process ya kwanza kuweza kutoa elimu ya Niache Nichore kwa ajili ya vijana ambao wako talented. Hivyo ni muhimu mkaweza kulitambua hilo, kwa kuwa mmeshaweza kuja hapa, tuweze kuombeni tu muone kama ni sehemu ya fursa kwa vijana wenu ambao wanakuja, kama tutaweza kulileta liweze kupokelewa kwa mikono miwili, kwa sababu tunajua ukichora umejiajiri maisha. Sio tu kwamba kuna siku utafikia ukomo, hapana. Umejiajiri maisha mpaka uzeeni. Mimi nina babu zangu ambao mpaka kesho wanapata hela kwa ajili ya kuchora. Kwa naombeni muweze kulipokea hilo kama neno kutoka Ally Rich. Asanteni.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo kuweza kuadhimisha hii shughuli ya Ally Rich alikusudia ya kuweza kukabidhi madawati kwa mashule hapa jijini Mbeya. Pia namshukuru mkurugenzi na timu yake nzima ya jiji kwa kuweza kufika hapa kushiriki nasi na kuweza kuchukua muda wake kuweza kukubali kupokea madawati haya kwa niaba ya mashule yaliyopewa zawadi hii. Zaidi ya yote, sitakuwa na mengi ya kusema, na penda kuwaomba walimu wa mashule waliopewa zawadi hizi wakayatumie vizuri madawati haya ili akaweze kuwatunza. Ukikitunza kitakutunza. Zaidi ya yote, nawashukuru sana kwa kuja. Asanteni sana.
Basi na hivi tumefikia mwisho wa shughuli yetu ya leo. Na Mungu awabariki sana sana. Shughuli yetu ilikuwa ni fupi tu kukabidhi ya madawati. Naamini kuna mengi mazuri yanakuja. Tafadhali studio.
Every knee must bow. Oh, unchangeable, reliable, holy